Diwani ni kiongozi ambaye anapatikana kwa mujibu wa katiba ya nchi ibara ya 145 na 146, huku akiwa na majukumu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wananchi kulipa kodi na kuleta maendeleo katika kata husika. Hata hivyo, sheria imeweka sharti la diwani huyo kuwa mwenye elimu ya kujua kusoma na kuandika pekee, jambo ambalo wadau wanasema linakwamisha ufanisi wa kada hiyo ya viongozi.
Kiundwe na wajumbe au na watu ambao wana uwezo wa kuchambua, wa kupokea, kuchambua na mwisho wa siku kujadili na kutoa maamuzi ya taarifa mbalimbali zinazohusiana na utendaji wa halmashauri zinazowasilishwa moja kwenye kamati za kudumu za halmashauri, lakini pili kwenye baraza la madiwani.
Kwa hiyo unakuta serikali ikipitisha sheria moja kule juu, wao hizi sheria vyao vidogo vinatakiwa vitii zile za kule juu. Sasa ile elimu ya kujua wanapataje hiyo knowledge ya kujua kwamba kilichopitishwa kule juu kiendane na huku chini ambako wao wanakuja kuyafanyia maamuzi ili vioane, nadhani pia ni changamoto kubwa ambayo wanakumbana nayo. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Inafikia hatua kwenye mabaraza haya madiwani unakuta wanaburuzwa na wakurugenzi.
Wakati wananchi wakijiandaa kuchagua madiwani wapya katika uchaguzi wa mwaka huu, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema wananchi wanatakiwa kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu majukumu ya madiwani.
Lakini mbali ya hayo, diwani ana umuhimu kwa sababu ndiye anayeshiriki katika kupanga sheria ndogo ndogo za miji ambazo zinatumika katika kata na eneo ambalo yeye amechaguliwa kwalo. Lakini kama haitoshi, diwani pia ana wajibu wa kuhakikisha anawatafutia fursa wananchi wake. Kwa mfano, kuna mikopo ambayo inatoka kwa makundi maalum ya kijamii.
Pia suala la kipato kidogo cha madiwani limeibuka katika mjadala huu.
Sasa kama diwani hataonwa, hatapewa nauli nzuri, hatapewa kamshahara kidogo kazuri na nini, atashindwa kuwatembelea na kuwafikia wananchi wake, na vitu vingine ambavyo huwa havisemwi sana na nini. Ukisha kuwa diwani, maana yake wewe kwa macho ya watu wetu wa mtaani, wewe una uwezo mkubwa sana. Ukiamka asubuhi unakuta mlangoni kuna watu watano, mtoto mwanangu kakosa ada, mwanangu uniform imekwisha, mwanangu kalamu zimeisha, sina uwezo na kadhalika. Hayo yote ni majukumu ambayo hayasemwi huku, lakini yapo mtaani kwetu.
Mmoja wa waliowahi kuwa madiwani anaeleza uzoefu wake katika utumishi wake kwenye nafasi hiyo.
Baadhi ya madiwani utakuta budget inakuwa ni ndogo, haitoshelezi kuweza kumaliza miradi midogo midogo ambayo iko kwenye kata zetu. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo madiwani wengi tulikuwa tunakumbana nazo. Kwa hiyo unapoenda kwa wananchi unaweza kuonekana kama vile hujafanya jambo lolote, lakini kumbe kutokana na ufinyu wa budget ambayo inapatikana sehemu nyingine.
Wananchi katika mikoa tofauti nchini nao wametoa maoni kuhusu aina ya madiwani wanaowataka kwenye baraza la madiwani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Tunahitaji watu waadilifu na waaminifu, kwanza wanaomwogopa Mungu, wanaomheshimu Mungu, lakini wanaojua wanaenda kufanya nini.
Wasio waongeaji kuliko utendaji. Na mimi natamani sana kama ikiwezekana wananchi wafunguke sasa hivi.
Katika kipindi cha wiki chache kutoka sasa, mbivu na mbichi za nani watakuwa wagombea udiwani kupitia vyama vya siasa watakuwa wamebainika. Swali ni je, vyama vitawaletea wananchi madiwani wanaowahitaji? Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.